Shalom, shalom watu wa Mungu. Mungu ametupa neema leo ya kujifunza, na leo tuna topic inasema hivi kwamba haya 8 ndo Mungu huyachukia kwenye ndoa, kwenye mapenzi au kwenye uchumba. Na kama bado unayafanya haya kwenye ndoa yako, kwenye uchumba wako, kwenye mapenzi yako, ina maana kuna vitu unavifanya ambavyo Mungu havipendi. Sasa Mungu ni Mungu ambaye ana upendo na anahitaji upite kwenye njia anayoipenda ili aweze kukusaidia, aweze kukuokoa, aweze kukusamehe, aweze kukutakasa na kufanya kile unachokihitaji kipatikane. Sasa kuna watu leo hawapati ndoa, kuna watu leo ndoa zao zimeharibiwa, kuna watu leo kila maisha ya maisha yao hayaleti matokeo. Lakini ukichunguza kuna mambo ambayo wanayafanya kwa wapenzi, kwa wachumba au kwa wanandoa ambayo huenda yamekuwa ni tiketi ya kuanza kuleta maumivu. Cha kwanza Mungu asichokipenda ni zinaa kabla ya ndoa. Kama ni mtu ambaye ni dada, ni kaka, ni baba, ni mama, unafanya zinaa kabla ya ndoa, ni kitu ambacho Mungu hakipendi, kwa sababu alipowaita akawaunganisha wawili wawe kitu kimoja, ina maana waliwaacha wazazi wakaenda kuoana. Sasa unapoanza kutoa kitu ambacho kingebidi kitokee kwenye ndoa, kwenye uchumba, Mungu anachukia na Mungu anakasirika. Cha pili, unamtanguliza mpenzi mwanandoa wako kama Mungu wako. Nikiwa na maana gani? Maandiko yanasema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amtangulizaye mwanadamu, amfanyie kama Mungu wake, huku moyoni mwake amemwacha Bwana. Lakini pia maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema mpe Mungu moyo wako, maana ndiko zinakotoka chemichemi za uzima. Maandiko pia yanasema mpende Mungu wako kwa moyo, akili, fahamu na mawazo yako yote na nguvu zako zote, na jirani mpende kama nafsi yako. Sasa watu wengi wako tayari kuwatanguliza wapenzi, wapo tayari kuumia kwa ajili ya wapenzi, wako tayari kuumia kwa ajili ya wanandoa sana kuliko Mungu wao. Kuna watu leo wameacha wokovu kwa sababu ya wapenzi wao. Kuna mtu leo ameokoka, lakini yuko tayari aiache imani yake, amwache Mungu, aende kwenye dini nyingine, au aache Ukristo, aende kwenye madhehebu mengine eti kwa sababu ya mapenzi. Ukifanya hivyo, jua Mungu atakuangamiza huko huko. Unachotakiwa ni kurudi kwenye akili yako ya kawaida. Lakini kitu cha tatu ni chuki, hasira na usaliti. Ukisoma kitabu cha Yakobo 1:20 anakuambia hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu, lakini chuki, usaliti, kiburi cha uzima, tamaa ya macho na tamaa ya mwili haiwezi ikakusaidia. Ukisoma kile kitabu cha Yohana wa kwanza sura ile ya 2 mstari wa 15, 16, 17 na 18. Sasa usaliti, kuwasaliti wengine, hasira, chuki, hayo yote yatafanya Mungu akasirike. Lakini kitu cha nne ni zinaa na uasherati nje au kabla ya ndoa. Ni mtu ambaye unazini nje, ni mwanaume una wanawake wengi, ni mwanamke una wanaume wengi, ni mtu ambaye unazini zini ovyo. Hayo yote ni mambo ya kishetani ambayo yana connect na nguvu za giza, na Mungu ataanza kuharibu ndoa yako, na Mungu ataanza kuhakikisha kila kitu chako kinaanguka. Leo badilika rafiki yangu, acha tamaa mbaya, acha mawazo mabaya, acha hisia mbaya, acha matendo mabaya rafiki yangu, ili Yesu akutumie kwa viwango vingine. Lakini kitu cha tano ni kugeuka kero na tegemezi kwa mpenzi au mwenzi wako. Mungu alipomuumba Hawa, alimuumba kama msaidizi, hakumuumba kama kupe, hakumuumba kama tegemezi, hakumuumba kama mtu anayekuja kumnyonya Adamu. Sasa kuna wanaume leo ni wanyonyaji, kuna wanawake leo ni wanyonyaji kwenye ndoa au kwenye uchumba. Unategemea uhongwe, unategemea upewe kila kitu, wewe hujitumi, hupambani. Umekuwa ni kero kwa mwenzi wako. Sasa hayo unaweza ushangae ndoa yako inaanza kuharibika, lakini kumbe hujitumi, hupambani, hauji kama msaada kwa mwenzi wako, bali umekuja kama tegemezi na mzigo. Sasa hiyo itakufanya ndoa yako au chumba wako uharibike. Sita, mashaka, hofu na wasiwasi wa kumpoteza yule mwanandoa wako au mchumba wako. Mungu anahitaji watu majasiri, maana maandiko anasema kwamba Mungu hakutupa roho ya woga, bali alitupa moyo wa ujasiri. Sasa unapoanza kuogopa kupoteza mpenzi wako, kupoteza mchumba wako, ndipo utakapompoteza. Ukianza kuogopa kwamba mwanandoa wako atakuacha, Utaachika. Maana maandiko yanasema kwamba aliye dhaifu aseme sasa nina nguvu, kusoma kitabu cha Amos. Sasa Mungu anachohitaji ni tutembee na uhakika. Kwa nini? Uhakika wa ndoa, uhakika wa uchumba kuleta matokeo, uhakika wa maisha yetu kuwa wa thamani, uhakika wa kutoogopa chochote. Kusoma kitabu cha Waibrania 11:1 anakuambia imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Lakini kitu cha saba ni kuondoa scarcity mindset. Ukiwa ni mtu ambaye una scarcity mindset, yani mindset ya kusema wewe utakosa, wewe hutopata, wewe hutopendwa, wewe huthaminiki, wewe sio bora. Kumbuka Mungu alipokuumba alikuumba kwa mfano na kwa sura yake ili utawale, umiliki, utiishe dunia na uweze kupata chochote hapa duniani. Ndio maana kusoma kitabu pia kile cha Mwanzo sura ya 12 mstari ule wa pili na watatu anakuambia atalikuza jina lako na kukufanya baraka. Sasa unapoanza kuwa na hofu juu ya maisha yako, unamkufuru Mungu. Mungu alipokuumba alikufanya complete entity, akakupa kila kinachohitajika ili ushaini na uwe nyota duniani. Sasa usikubali kumdhalilisha Mungu kwa kuanza kujiona inferior, kwa kuanza kujiona wewe hufai, kwa kuanza kujiona wewe hustahili. Kuna watu waliwahi kukwambia hivyo, kuna mazingira yaliwahi kukwambia hivyo, au kuna wapenzi waliwahi kukataa wakakwambia hivyo, au ni ndugu jamaa marafiki. Waachie maneno yao, waachie njia zao, waachie kukudharau kwao, wajidharau wao, wewe ujione bora na wa thamani. Kumbuka kile unachokifanya kina asilimia 80 mpaka 90 mpaka 100 kubadilisha maisha yao. Lakini wale wanachokiwaza juu yako usipokiruhusu kina asilimia 20 hata 10 hata 0 ya kuharibu maisha yako. Lakini kitu cha nane na cha mwisho ni kukosa upendo, amani na usalama. Tengeneza amani, upendo na usalama kwa mwenzi wako, kwa mchumba wako, na wewe pia tengeneza amani, upendo na usalama kwenye maisha yako. Hakuna mwanadamu yeyote anahitaji kuwa na mtu ambaye ni kero. Hakuna mwanadamu yeyote anahitaji kuwa na mtu ambaye anamkatisha tamaa. Hakuna mwanadamu yeyote anahitaji kuwa na mtu asiye na upendo. Tofautisha mahaba na mapenzi na upendo. Upendo unavumilia. Upendo hautafuti mambo yake mwenyewe. Upendo unathamini watu wengine. Upendo hautaki kutenda mabaya. Soma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 13 na 14, ndipo utakapoweza kugundua jinsi upendo utakavyoweza kusaidia. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa zingatia haya. Kwa nini nakufundisha haya? Kwa sababu misingi yote ya kimungu inahitaji maarifa. Ndio maana ukisoma Hosea 4:6 anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Sasa tumejipanga kukuletea maarifa. Nina vitabu zaidi ya 100, lakini pia na ushauri. Ukinitafuta mimi nakupa uhakika Mungu ataanza kuonekana kwenye maisha yako. Tunaweza kupokea maombi yako, tunaweza kukuombea, tunaweza pia kukubariki, tunaweza pia kukufundisha kupitia vitabu na kupitia ushauri, lakini pia kupitia video tunazoziweka mitandaoni. Usiache kututafuta kwa sababu neema ya Mungu isiyo ya kawaida itaanza kung'arisha maisha yako. Mimi naamini kwa Yesu yote yanawezekana. Mimi naamini unapomkiri Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utang'ara kama dhahabu. Nikupe neno ulione. Ukisoma kitabu cha Daniel sura ya 12 mstari ule wa 3 na wa 4, maandiko yanasema hivi kwamba na walio na hekima watang'ara kama mwangaza wa anga, lakini na hao waongozao wengi kutenda haki watang'ara kama nyota milele. Kwa na mimi nataka nikwambie, unaweza kung'ara kama nyota milele na utaweza kung'ara kama mwangaza. Na nyota aliyoiweka ndani yako Yesu Kristo, ile nyota ya mashariki ambayo iliwafanya watu wa mataifa kumletea uvumba manemane tu na dhahabu, kusoma kile kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa 9 mpaka 12, nyota hiyo hiyo ya Yesu unapompokea inakuwa ndani yako. Nyota zile saba kwenye kitabu cha Ufunuo 1 alizonazo mkononi, ukishampokea zinakuwa ndani yako na unaanza kutembea kwenye vinara 7 vya nyota vya malaika. Mimi nakupa uhakika leo, mpokee Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ndani ya ndoa yako, ndani ya uchumba wako, ndani ya mapenzi yako, ili uanze kuexperience mambo makubwa ya kushangaza dunia hapa duniani. Nawapenda sana. Yesu anawapenda kuliko kitu chochote hapa duniani. Thank you for watching.